Started to come from the mainstream churches to join the Pentecostal team. And then walipoingia, then wakaona there's some confusion in time management. Then wakafanya nini? Wakasema wacha tutarudi. People came from ACK. And then ACK wakaona kuna vitu ambavyo wameenda kufanya katika, wamefuatilia kama praise and worship, eh? Kuna mahubiri tofauti, then wakajaribu kubadilisha, and then watu wakasema, "No, we are going back to our ACK." Time management. Amen. Actually, mahali kuna watu huru wanaenda kanisani vile wanataka ni Pentecostal churches. They can come in at any time. And then once you say at any time, there's a lot of wastage of time also at the altar. A lot of nonsense iko hapo. Tunaongea vitu ambavyo Mungu hajatutuma tuongee. Amen. Ama namna gani? Alikuwa anaongea na mimi ama pia wewe? Mimi nimeisikia vizuri sana. Amen. Kuna vitu ambavyo mtu wa maana akikaa na asikize, anasema hata kama nimeingia kanisani leo, jamani, ibada itaisha saa ngapi na niende na hawataniona tena hata hiyo Jumapili. Bwana asifiwe sana. Maanake tumeacha neno la Mungu, tumeweka mambo zetu. Amen. How can we improve on this? Ladies and gentlemen, sasa mgeni hayuko, mgeni ameenda. Umemweka wapi? Ofisi. How can we are here to benefit. Hii conference ni tufaidi sisi. Amen. And then we make changes so that we can see how we can move forward. Eh? What can we be able to do? Tunaweza fanya nini? Si mmesikia from the horse's mouth. Tunaweza fanya. What can help us? Pastor, where are you? What can we do? Eh? Eh? What can we do? Mmesikia watu wa maana wanaenda kanisani saa ngapi? Eh? Asubuhi na mapema. People who are busy. Wamama ambao wanauza mitumba ya maji, inaitwa ya kamera, anapokea kule Gikomba. Eh? Anaingia kanisani saa ngapi? 6. 6 they are in church. 6. Now when they are in church at 6, wewe unakuja church saa ngapi? Na imagine anakuja church 6, alafu anakuta kuna kivuli imewekwa. Why are we killing churches? Bwana asifiwe sana. Why are we killing our churches? We are killing our branches. And even those people who are coming to church at night, some are pastors. Amen. Tumechomwa, lakini tuongee tu ukweli. Si tunaweza saidika? Amechoma? Amechoma vizuri? Eh? Amechoma vizuri. Actually, if you can take out the nonsenses and the lack of wisdom and the foolishness, vile the Bible is trying to portray it in churches, then we shall grow. Tutakuwa na watu wa maana makanisani. Amen. Because if you cannot manage time, imagine ibada haina time. There's no program. Ibada haina time. Iko na saa ya kuanza lakini haina saa ya mwisho, saa ya kuisha. Now what kind of services are that? Ibada haina time. Yaani ukishaingia wewe ni mfungwa. Wewe mfungwa. Na mwingine anafunga mlango. Hakuna mtu ya kutoka nje mpaka tumalize. Eh? People are refugees in churches. Bwana asifiwe sana. Actually.
Si Mungu amemtoa mwalimu tuzungumze kidogo. Eh? Maanake yeye angetupatia nafasi ya kuzungumza. Amen. So what can we be able to do in time, in terms of time management in our churches? That is where we have failed totally. Totally. Pastor Evelyn, karibu sana. Karibu sana, karibu sana Kayole 1. Tupigeni makofi. Hiyo ni makofi kuwakaribisha. God bless you so much. Time management, what can we be able to do? Ladies and gentlemen, can we have a program? Can we have a uniform program in all branches that our services will start at this time and it will end at this time? Na tumeambiwa where the services are fruitful pia, even if you are designing those programs. Ile kitu imenishangaza, at the prime time ya kuhubiri injili na watu wapokee neno na transformation ichukue nafasi, that is the time now we have given even to the Sunday school singing for 1 hour. It is sad and painful. That is the time now we've given even unto people ambao the first comers in church, mama ambaye ameingia kanisani hata hajasema ameokoka hajaokoka, anazungumza for 30 minutes. Amen. And then baadaye unatoka unasema umetoka kanisani, then nothing is improving. Hallelujah. Are we following programs? And we can start somewhere. Bwana asifiwe sana. Ukitaka watu wafuate program, it is the program that brings discipline. Why do you think people are running to attend misa in a Catholic church? Ushakutana nao wakikimbia, unajaribu kumsalimia na kumwambia, "No, no, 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 misa inaisha. Misa inaisha." Is being guided by the program. Amen. Na sisi no program, hata tuimbe kidogo tungojee mhubiri, bado amepeleka watoto shule. Amen. Eh? Hata unaona mtu anatoka kwa madhabahu anaenda anapiga alafu anapanda madhabahu anaenda kuleta confusion tena kwa madhabahu. Ati imba tu kidogo, mhubiri amesema ndiye anapiga kona, tuko nyuma ya lori imemfungia, kuna jam, tuimbe kidogo. Ah, nonsense. When you lay a program, this is the program. Saa ya kuhubiri ni saa fulani, ina mhubiri anasimama saa 3. Mhubiri asimame saa 3 bila hata kama kuna mtu nasikiza, hata kama hakuna. Amen. Na inaisha saa ngapi? Saa 3 mpaka saa 4, amehubiri, ameomba. Ikifika saa 4, stop. Kuna watu, hakuna watu. Ukianza, amesema kitu mzuri. Where's my notebook? There's something which I noted about that was the quote of Bishop Oyedepo. Can somebody read it for me? Nani aliandika hiyo? Ameandika, "You don't grow big to manage well. You do what? You grow big to manage.
You manage well to grow big.
You don't grow big to
Manage well.
You manage well to grow big." Amen. It means you must start somewhere. You must start small. You must be disciplined from the beginning. Amen. And you must be disciplined from the beginning in a manner that ukisema niko na Bible study itaanza on a Wednesday saa 12. Saa 12 sharp Bible study imeshaanza. Si tungojee tuwe watu tano, quorum imefika. There is no quorum.
In the kingdom of God. Bwana asifiwe sana. That's why Jesus said, where two or three are gathered, there is no quorum in the kingdom of God. And then ukianza hivyo, you put more discipline in that, watu watafuata. Actually, it is the program that attracts people. Amen. It is the program that attracts people. Let me give you an example. In Kings, there's something I did. Na huwa nawaambia viongozi tukikutana. This is what I say. I changed the programs. Na nikarudisha ibada asubuhi. Nikarudisha ibada asubuhi. Yani nikaweka the weight of the services and in the morning. Then watu wanaanza kupumua. Ikifika saa 6:30 wanaanza kupumua. Wanaanza kupumua. I did that. Why did I do that? Because this one day nikaweka mhubiri. Nikamwambia wewe ndio utakuja kuhubiri na unasimama. Wakati ule mhubiri alikuwa anasimama saa 6 mpaka saa 7. And then saa 5 sijaona mhubiri kanisani. Na unajua mchungaji sasa ni mimi nienda kuhubiri ama huyu? Saa 5:30 mhubiri haja. Sasa nikachukua simu. Wewe unajua ulikuwa unahubiri leo? Ati pasa ninajua. Niliamkia kazi Gikomba, lakini saa yangu ninajua. I know my time. I'll be there. Imagine unakuja kuhubiriwa na mtu ambaye aliamka saa 12, ameenda Gikomba kupambana na cameras, na anakuja amechoka, na time ikibakisha 10 minutes yuko madhabahu. Nikasema kumbe makosa ni yangu. We don't have program ya watu kufuata. So we have given people the leeway to do other things on a Sunday. Alafu sasa nikasema nataka kurundikisha program zote asubuhi. Saa 12 watu wako church. And then wakiwa church saa 12, saa ibada nyingine inaanza saa ngapi? Unahubiri saa 12, mahubiri yanaanza saa ngapi? Saa 12 na nusu mpaka saa 1:30. Hiyo ibada imeisha. Na tena full service. And then saa 1:30, saa 1:30 saa hapo ya watu wanakunywa chai. Saa 2 mpaka saa 4 full service. And then saa 4 mpaka saa 6:30 full service. Mpaka watu wakaniambia, your programs are choking us. That is very good. Choking you how? We don't breathe in the morning. It is healthy, spiritually healthy. You don't need to breathe in the morning. You need to wake up and start thinking about God. Hallelujah. So nimeweka program in a manner that you cannot even wake up and wash your clothes. Ukichukua nguo uende bathroom, umekosa ibada. Yaani you are choked on a Sunday just to make people think about God. God comes first when you wake up. Unaamka tu hivi unaanza kutayarisha watoto and then wanajua hata wengine wako hapa. Unatayarisha tu watoto, no, nifanye haraka because now time for church. Hallelujah. So that is a program. Eh? Watu wa Nairobi region, can we improve on this? Let us improve on this. Na hakuna kitu kingine ambacho hizo makanisa mengine makubwa yanatushinda nayo. It is only program where we have failed. Program. Na mahali watu wanashindwa na kumanage program ni kwamba wanafikiri watu watakuwa vile umekuja ndio tutoshe ibada. Never. Never. Nili encourage wakati tuna enforce, nili encourage mchungaji mmoja anahubiria viti, viti, viti hivi. Viti, hakuna watu na ubiri. Alafu na mfariji namwambia, unajua ukihubiri Sio ati unahubiria watu wa hapa ndani. Ah, ah. Kwa hii kitu inasikika mpaka kule nje. Amen. So ukihubiri una target pia outsiders. Eh? Manake speakers, ndio maana speakers zinatoa sauti hata kule nje. So ukihubiri, don't target only people who are sitting here. You are targeting people ambayo wako nje. And it's true. Kwa sababu siku moja Pastor Nima anahubiri, alafu kuna mtu anatoka anakuja kutoka nje, anasema, "Mimi nilisikia mahubiri. Nilisikia mahubiri ndio yamenileta bila kuokoka. Nilisikia mahubiri ya asubuhi. Nilisikia mahubiri ya asubuhi." Na sasa anasikia mahubiri kule, anajitayarisha tu, alafu anakuja mchana anasema, "Nimekuja hapa sababu nilisikia, sikuitwa na mtu, nilisikia mahubiri ya asubuhi." Bwana asifiwe sana. So let us improve on time. And then now we give quality services. Amen. We give what? Quality services. Quality. Yale yanatokea kwenye madhabahu iwe ni quality. Tuondoe mambo mengine mengi kwenye madhabahu. Si umeambiwa hata choirs wanaweza kuimba hizo services zingine. Ikishinda hizo zingine wanaweza kuimba another Sunday. Amen. So the altar is not for entertainment. It's not for entertainment. Tuondoe entertainment katika altars zetu. Amen. Hallelujah. I wish we had 3 days for this. But you people are so busy that you cannot fathom that. So busy. So busy. Because unasema siku ya kwanza ni siku ya kuchemsha nyungu. Siku ya kwanza ya kuchemsha nyungu. Nyungu hupika baada ya nyungu ikishachemshwa vizuri. Kwa nini chakula cha nyungu inakuwa nzuri? Maanake nyungu yenyewe inachemshwa. Amen. Sasa tukichemsha nyungu leo, alafu sasa kesho sasa ndio chakula sasa itataka kuanza kuiva, ati imeisha. Amen. So ladies and gentlemen, this is a fact. Hallelujah. Any comment? We must comment on this. Ah. Pastor Simi, mbona unaendelea namna hiyo? Tuondoe confusion jameni kwa makanisa zetu. Tuondoe confusion so that we can grow. We can grow. Amen. Yeah, we cannot just run without programs. Kuna mzungu mmoja aliniambia, "You cannot manage five people atuweke waweke chini without a program. Only five people. Eh? You cannot manage five people without agenda. Ati mkutane hivi. 1, 2, 3, 4, 5 sitting. You cannot manage these five people without. Now what about the 200 people sitting? Confusion kubwa. Amen. Hallelujah. Actually, the way ameweka time management is too deep, too deep. Mpaka when we can be able to apply it, we can go far. Amen. Alafu madhabahu ibaki madhabahu ya kumtukuza nani? Mungu. People come to church to listen to quality sermons. Wanataka kusikia Mungu ananena nini. They are not coming to church to be entertained. Hallelujah. They don't come to church to be entertained. Amen. Hallelujah. We thank God for that. Now, I don't know the program for so amekwambia Pastor Lai anaingia saa ngapi? Saa 10 asubuhi. Saa 10 asubuhi. And then that service is called workers service. Nilikuwa naishi Mombasa karibu na Pastor Lai. Karibu na hapo, karibu na kanisa. Workers service. You know that workers service, you know what it means? Yaani unafikiri watu wanafanya kazi Gikomba? Uh-uh. Watendakazi kwenye madhabahu hii, waimbaji wote, viongozi wote wa ibada, sio wa ibada ya hiyo Sunday, na wahubiri wote, pastors wote, wake zao wote. Yani it is called workers All of them. All of them. Na hiyo ibada unafikiri ni ibada ya watu wangapi? Eh? Hata ukiangalia kwa list yako, nani anatumika kwenye madhabahu? Ushawahi kutumika kwenye madhabahu? Wewe ni mwimbaji, wewe ni mhubiri, wewe ni hii, wewe ni hii, wewe ni hii. Hii list yako ya workers, Pastor Newman, wewe uko na wangapi kwa program? Naona wewe ndio unapanga program. Approximately how many? Approximately 40 people. So it's dealing with 40 people. Wale wameshawahi kuhubiri kwenye hii madhabahu, viongozi wa ibada, waimbaji wote. 40 people. Now imagine worker service, 40 people wakutane saa asubuhi na mapema. Sio ni ibada full. Yeah, na hiyo ni ibada watu watafuata. Hata mgeni akiona anasema hii ni ibada. Lakini akija ibada anakuta wengine, mtu mmoja ndiye anaimba na yeye ndiye anabaka pale na anapambana na microphone inatoa sauti na mtu mmoja anapita anasema there is a lot of confusion in this church, wacha nijaribu niende ingine. Na hata akikuta ya kwamba sasa huyo sasa hawezi kuimba, ameimba mpaka amechoka. Sasa amechukua microphone anaomba na anaomba kulia kulia mpaka anatoa machozi, Baba utusaidie, ewe Mungu hata kama wewe ulikuwa ni mgeni unapitia karibu na hiyo kanisa na umebeba mizigo yako yote, jameni, utapitia hapo. So utasema mimi ndio nalia, na hapo ndio watu wanalia kuniliko, mimi nitaingia hapo. Yaani hizo vitu ni vitu watu wanafanya kwa sababu ya confusion. They have nothing to do. There is no program. There is no program. Program ikiwekwa kwenye madhabahu haya ya kwamba waimbaji wataimba for 30 minutes and then mhubiri 40 minutes, na utapata mahali pema kuingiza vitu kama hizo. Hata wewe mwenyewe utasema jamani, singeniongezea, uone muda. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. We don't have program. We don't have program. Ndio maana tukiitwa we have a lot to say. Tuko na mambo mengine ya kuongea hata sio ya hapa. Tuna mengi ya kuongea. Mimi nilikuwa huko na nikasomwa na maisha, nikasomwa na wewe tuhubirie neno. We want to go out and take our families out on a Sunday. Amen. Hallelujah. So that is now the way to go. Now, pastors, we must lead from front. Pastors anaongoza watu, watu wanamfuata. Uongozi wa kiroho ni tofauti ya dunia, and that is why we are being confused. The hierarchy ya spiritual leadership, it comes from up ikishuka. Carnal leadership comes from down ikipanda. Ukiongoza watu kidunia unapanda juu, ukiwakanyaga mabega wanaumia, na wewe unapanda, maanake unatafuta platform. Amen. That's how politicians thrive. And then ukiongoza kiroho unashuka, unatoka juu unashuka chini chini, and then you lead from front. So watu watafuata wachungaji. So watu wa kwanza wachungaji, viongozi. Amen. Leaders from front. Tembea tuone vile. Lai celebrated 70 years last week, miaka 70, na anaamuka saa 9. Hata anasema mi Sunday silali, Saturday silali, nangojea time ya ibada. A 70 year old papa anaingia church saa 10, na ukifungua TV utakuta anahubiri saa 11 anahubiri. Bwana asifiwe sana. Na sisi we are comfortable, tunaenda kufungua kanisa saa ngapi? Saa 3.
Matumbo, sio lazima uwe mchungaji. Amen. Si lazima uwe mchungaji. Unaweza tafuta biashara inaanza saa 3. Hata kama ni kuchapa mandazi mahamri, tengeneza saa 3. Kuna customers wa hiyo area ni saa 3. But wakati Pastor Lai alikuwa anatuambia hivi, kwa nini aingie church saa 10? Kwa sababu ikifika saa hiyo maadui washaingia katika msikiti yao, na hata wewe unasikia tu. Ikifika saa 10:30 unasikia hiyo king'ora ya mtu akisema yuko mahali anatoa sauti na alikutangulia, na wameshafanya mambo zao. Hata wachawi, hakuna mchawi anaamka saa 3. Kila mchawi anajua ya time ya operation ni kuanzia saa 8 mpaka saa 11. Amemaliza, amerudi kulala, amerudi kulala. Nikitoka kazi nikiwa Mombasa, nimetoka kazi, nakutana na wazee Waislamu wamebeba wameshikilia mkono ya vijana, watoto wadogo, watoto wadogo 5, anarudi kwa nyumba, anarudi, aliangusha watoto 5, ameshikilia, wanarudi kwa, wamevaa makanzu, wanarudi kwa nyumba, warudi kwa nyumba. Yaani wameroga atmosphere, wamemaliza, na hii ni spiritual warfare. So sisi tunafungua makanisa ikiwa environment ikiwa diluted, yamerogwa, hata mchawi mwenyewe amezunguka hiyo kanisa akiwa uchi na unang'orota mpaka ameenda. Yaani mchawi atazungukaje kanisa akiwa uchi saa 10 na watu wako chache? Hawezi. Atasema watu wanaamka mapema, nitoke kwa hiyo kanisa niende kwa ile ingine, niende nikaroga ile ingine. Amen. Sasa mtaingia mmepagawa, mtaingia vyombo vitachomeka, mtaingia watu wanaimba off key, yaani unafikiri sasa ni kitu gani wako kufanya practice? Mmerogwa, mmerogwa, na hakuna njia ingine utaweza kushinda urogi pasipokuwa awake na pasipokuwa watchful. Amen. There is no way unaweza kushinda. Hata Mungu mwenyewe atakuacha ushindwe. Amen. Mungu mwenyewe atawacha ufanye nini? Ushindwe. The book of Micah. Just give me Micah chapter 2 if you are there. Now, look at this verse. Look at this one. Woe unto those who devise iniquity and work out evil on their beds. Where do they work out the iniquity and evils? On their beds. They work out evil on their beds. At morning light, they practice it. Because it is in their power, in the power of their what? Of their hand. Now, before you go to the next chapter, what are you reading? Nataka uelewe hii. There are people who practice witchcraft. And these people, that is the people who devise iniquity, and they work out evil on them. They do it on the bed when Wanatamani nyumba yako. They covet fields and take them by violence. Also houses and seize them. They oppress a man and his house, a man and his inheritance. Yaani hawa watu wako na ile nguvu ya kiuchawi, na Biblia haidanganyi kusema it is in the power of their hands, and it gives them an opportunity to fetch, kutamani shamba lako. Hata kama hujapata hiyo shamba, kuna inheritance Mungu amekuwekea. Siku fulani utakuwa na hii. Anaicovet na because of the powers in their hands, na anafanya usiku wakati wewe umelala, ana uwezo wa kukunyang'anya. Yaani mtu anakunyang'anya inheritance yako kwa sababu ya usingizi. It is in the power of their hands. Wanaamuka na wanakunyang'anya vitu. Waislamu wanatumia majini, shetani kabisa. And then somebody was asking me a question. Why are these people so rich and even they don't work hard? Actually, ushaona mtu anafungua duka saa 3 na anafunga saa 6, anaenda msikitini. Alafu atakuja saa 9 na atafunga saa 10, anaenda msikitini na anaenda kabisa. And this guy is so wealthy, so wealthy. Na wewe unang'ang'ana na duka unafungua saa 11 asubuhi na uendi hata lunch hour, na unashinda hapo na utatoka saa 1 usiku na bado unalia ya kwamba these people are so wealthy. They devise their methods on their beds and they vet your land, your houses. They covet everything that is valuable from you, and then they seize it from you by force. Imagine, anacovet hata wasomo, watoto wako wamesoma sana na anakunyang'anya hiyo. Ana practice that on the bed and then ana articulate it in the morning. Wakienda msikitini, let me give you nimeishi na hii watu 5. Asa aenda pale asema hapa 5:30 anarudi kwa nyumba. Actually they are going back to sleep. All of them are going back to sleep. Hao watu wataamuka saa 2, saa 3 ndio wanaenda kufungua maduka. Wakristo alianza kung'orota saa 2, anaamuka saa 10 na anaenda kufungua kazi. Hii watu wanatoka msikitini wanaenda kulala. Anaenda kulala. Wameprogram maisha yako yote, wameprogram vitu vyako vyote, wameprogram masomo ya watoto wako wote. Amekamata anga yako, ameshika namna hii. Alafu wanasema ifanyike jua ikianza kutokea, na inafanyika. You struggle, you struggle, you struggle, you remain poor, poor, poor kwa sababu ya usingizi. And then umeweka the program ambayo mhubiri amesema hapa, ambayo ina attract certain caliber of people. Certain caliber of people. Yani the program zako ina attract certain caliber of people, busy bodies, people who have nothing to do. People who have nothing to do in the church. And the people will follow them. People will come to church and follow the old people. Wale wa zamani. Amen. Na akiona watu hohehahe, at these are the kind of people, ama uweke kwa mkutano. I see you has come from somewhere, anajiunga na church. Sema mimi nitakuwa nikiushiriki hapa ukienda. And then umweke kwa mkutano. Na useme wewe ni baba, kana mkutano na wababa. Then wababa ni wale busy bodies who have nothing to do, nothing to lose. They can wake up in the morning and spend 12 hours in church because they have nowhere to go. And then akae hivi wasikie vile wana discuss mambo za ubaba.
Church is empty. I'm not going there because of the caliber of people ambayo amepata pale. Amen. We must change. Hallelujah. We must change, ladies and gentlemen. We must change. We must start now working on good programs na kuondoa mambo mengi kwenye madhabahu na kumind time ya kuingia katika hekalu. Amen. Especially leaders. Watu wengi wamenipigia simu wakasema, "Pastor, sisi tuko job, tutakuja, tutakuwa kesho." I wish angemaliza na hii time management kesho. Amen. I wish angemaliza na time management kesho. Hallelujah. So mimi nataka niwashukuru kwa wale ambao wamefika, even some people who are still coming, because watu watakuwa wakiingia as we continue, and nataka next time tukisema tutakutana, it will be much better. Amen. Mimi nilikasirika sana nilipoingia asubuhi nikakuta watu hawajaingia na nikasema ni sawa because now we are starting na tutatubu. Tutatubu. Tutakuwa na maombi hata kabla hii ibada kuisha, tuwe na ibada ya sisi kutubu. Amen. It's better we tubu, na tukitubu tusirudie dhambi. Bwana asifiwe sana. Haleluya.